Hello friends, this is Eduardo, the Tico Polyglot. That's my channel on YouTube. And today I want to practice to speak a little of Swahili, which is a language that I have been learning for quite some time. And well, the thing is that recently I haven't studied that much. Maybe not the way I would have wanted. My progress hasn't been the best, so I feel that I'm still kind of an intermediate learner, yep, or speaker, if I can put it that way. So I would be presenting a small speech in this language, Swahili. You know that is called, the original name is Kiswahili. Okay, let's get started. Hamjambo marafiki, ninaitwa Eduardo, ninatoka Costa Rica na napenda sana Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni kizuri na adimu. Watu wengi duniani kote wanataka kujifunza lugha hii kwa sababu imepata umaarufu. Kulingana na Watanzania na Wakenya, Kiswahili ni lugha muhimu sana, ndio, na pia kwenye bara la Afrika. Nilikuwa nimejifunza Kiswahili kwa muda fulani na nadhani hiyo ilikuwa kufurahisha. Nimekutana Watanzania na Wakenya nchi yangu. Ndio, wao ni wanafunzi kwenye chuo kikuu University for Peace, na wakati mwingine nilikuwa nimefanya mazoezi na wao. Siwezi kuongea Kiswahili vizuri sana au haraka sana. Ndio, Kiswahili changu ni kibaya. Lakini kujifunza Kiswahili ni rahisi. Kuna mambo magumu, kwa mfano msamiati, ngeli na kadhalika. Okay, people, so that would be pretty much my speech in Swahili. I'm going to put subtitles for what I said in Swahili. So maybe if there is a Swahili learner or a speaker of Swahili, you might see on the subtitles what I am saying. Okay, bye. Kwaheri.